Nataka tuzungumze jambo kwamba niseme hakuna umri specific wa mwanaume kuoa, lakini inashauriwa angalau umri kuanzia miaka 25 mpaka 35 ni umri sahihi kwa kijana kupata jiko. Lakini inapendekezwa zaidi umri mzuri zaidi ni miaka 28 hadi 31, kwa sababu ndoa itaanza kukosa umuhimu ikiwa mtu atachelewa au kuwahi kuoa. Nazungumza na wanaume. Yaani mtu aoe ana miaka 40 na kuendelea, unaweza ukajikuta unatafuta kisukari hasa katika hii miaka hii ya sasa hivi. Yaani ukioa ukiwa na umri mkubwa zaidi, miaka 40 na kuendelea, ndio unaanza kufikiria kuoa, rafiki yangu, unaweza ukajikuta kwamba unatafuta kisukari kwa sababu ya pressure. Kuna mzee mmoja mwenye busara ambaye namheshimu sana na ambaye amesha kushika pia nyadhifa kubwa mbalimbali serikalini. Siku moja aliwahi kuniambia, ukiona kijana amefikisha zaidi ya miaka 33 na hajaoa, basi ujue anatafuta kuolewa. Sasa nilipomuuliza maana maneno hayo, akaniambia nisubiri, nitakapofikisha umri huo nitamuelewa. Nilikuja kuikumbuka baada ya kukutana matukio kadhaa ambayo yamepata watu, ikiwemo moja kati ya marafiki zangu. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo ni hatari mbaya za mwanaume kuchelewa kuoa. Kwanza, moja, mwanaume ukichelewa kuoa unaweza ukajikuta kwamba unampata mwenza mwenye watoto. Yaani unajikuta kwamba unaingia katika ndoa na single mother. Ili jambo hili lisitokee, kwa hiyo itakupasa uwe umechelewa kuoa kwa sababu ya kutafuta pesa na umezipata. Kwa hiyo itakufanya uoe hata binti kigori mwenye bikra. Lakini ukiwa ni miaka sijui 37, 40, alafu pesa huna, alafu unatafuta kuoa, my friend, hakuna atakayekuonea huruma, iwe ukweni au wanawake. Kikubwa zingatia, wanawake hawanaga huruma na wanaume walioishiwa step, walioishiwa mawazo, wasiokuwa na pesa. Yaani usije ukategemea kabisa. Yaani hata kama mwanamke atakwambia kwamba mapenzi sio pesa, sahau. Yaani sahau. Hiyo ifute katika kichwa chako. Hakuna. Kwa hiyo kama ukichelewa kuoa, moja kati ya athari ambayo utakutana nayo ni kudate na single mother. Utadate na mtu ambaye tayari alishakuwa na mtu, ameshazalishwa, ameachika au kaacha au kaachwa. Lazima, kwa sababu umechelewa kuoa. Kwa hiyo ili jambo lisikutokee, kwa hiyo inakupasa uwe umechelewa kuoa kwa sababu ya kutafuta pesa na umezipata. Na ukiwa na pesa na umechelewa kuoa, utaoa mwanamke yoyote unayemtaka, hata bikra. Kosa pesa, una miaka yako 37, 40, alafu una pesa rafiki yangu, alafu unatafuta kuoa, do, hakuna mtu anakuelewa. Na nimekuambia kwamba wanawake hawana huruma. Yaani hakuna mwanamke mwenye huruma na mwanaume ambaye ameishiwa step, ameishiwa mawazo, huna pesa, utafarijiwa tu. Na wanadiriki kusema kwamba mapenzi sio pesa, wataongea, lakini asikwambie mtu. Kama umechelewa, tafuta pesa. Kama una pesa rafiki yangu, utapata manyanyaso. Athari nyingine ambayo unaweza ukaipata we mwanaume ambaye umechelewa kuoa ni kuoa wake za watu au wapenzi wa watu, kwa sababu hii itakufanya uwe na migogoro ya kila mara na mkeo. Mara nyingi wanaooa kwa kuchelewa ndio wanasumbuliwa kwa kiasi kikubwa na wake zao, Na hii ni kutokana na kuwa wameoa wake za watu. Kikawaida, mwanaume akioa akiwa na kati ya umri wa miaka 25 hadi 33, yeye ndio anamsumbua mke wake. Lakini kama ataoa akiwa na umri kuanzia miaka 36 mpaka 50 na kuendelea, wanawake ndio wanakuwa wanawasumbua. Ukitaka kujua hilo, angalia ndoa nyingi za aina hiyo ndivyo zilivyo. Yaani mwanaume ambaye ameoa akiwa na miaka 25 mpaka 33 ni msumbufu kwa mke wake. Mke wake ni mtu wa kupiga mayowe, anasumbuliwa. Lakini kama mwanaume ameoa akiwa na miaka 36 mpaka 50 na kuendelea, wanawake ndio wanawasumbua. Lakini jambo lingine ambalo hatupendi kulizungumza, kama umechelewa kuoa, kumbuka kwamba ni rahisi sana kuwahi kufa mapema. Kuchelewa kuoa mara nyingi inakivuta kifo karibu ya zaidi. Sasa utajiuliza kwa nini? Kwa sababu hii inatokana na migogoro mipya ambayo utaipata kwa mke. Sio ajabu mwanaume ameoa mwaka huu alafu ndani ya miaka 10 akafa. Wala haishangazi. Kwa sababu kwenye ndoa wanaume waliooa muda sahihi wana survive miaka mingi ukilinganisha na wale ambao wamechelewa. Athari nyingine ya kuchelewa kuoa ni kufilisika. Wanaume wengi ambao wamechelewa kuoa wakapata maisha fulani, wengi wao wanafilisika au maisha yao yanaingia katika taabu mara baada ya kuoa. Sasa hii ni tofauti na ambao wameoa kwa wakati, ambao wengi wanaanza kwa maisha ya kawaida au ya chini, lakini kadiri siku ambavyo zinaenda ndivyo uchumi wao unapanda. Wengi wenye maisha mazuri ni waliooa katika umri sahihi kati ya miaka 28 mpaka 33. Sasa tujiuliza sababu ya kufilisika ni kitu gani? Hii ni kutokana na fikra za mke aliyemuoa. Kikawaida, mwanamke akiolewa na mwanaume wanaoendana kiumri katika umri wa kuoana au kuolewa, mwanamke umri wa miaka 18 mpaka 27 na mwanaume umri wa miaka 28 mpaka 33, mwanamke anamfikiria mumewe kama mwenzake, anamfikiria kama rafiki yake na anamwombea baraka kwa Mungu. Lakini mwanamke mwenye umri wa miaka 18 mpaka 27 hawezi kuwa na fikra za kuwa mwanaume mwenye miaka 40 na kuendelea kuwa mwenzake, kuwa rafiki yake, na ni ngumu kumwombea kwa moyo wote mtu asiyemuona ni mwenza. Na ndio maana watu wanapambana. Yaani wewe ukiona una mke ambaye sio rafiki yako, unaishi na mke ambaye sio rafiki yako, huyo mke usidhani kwamba anakuombea mazuri. Kuna wakati anaweza kawa anakuombea hata ufe. Lakini hata mwanaume akiwa mwanamke wa miaka 36 alafu yeye akiwa na miaka 40 na kuendelea, bado hakuna uhusiano wa kiroho. Kwa hiyo masuala ya kiuchumi yataanza kuparaganyika tu. Wewe niamini mimi, chukua hilo kutoka kwangu. Athari nyingine ya kuchelewa kuoa ni malezi ya watoto kuwa mabaya au duni. Umri wa miaka 40 sio wa kulea watoto wachanga. Hapo firstborn anatakiwa na miaka 7 hadi 13. Sasa fikiria kwamba una miaka 36 ndio unapata mtoto wa kwanza. Akili tayari imeanza kupinduka na kuwa ya utu uzima. Mtoto anapasa, yani huyu mtoto ambao umempata anapaswa alelewe na baba kijana. Kwa sababu mtoto akishafikisha umri wa bale, mzazi ndo anatakiwa awe mwenye umri wa miaka 40. Sasa hapa anatumia busara za utu uzima na sio ujana tena. Baba kijana, mtoto anakuwa amechangamka, bakora na ukali upo wazi wazi. Mtoto anajifunza wanaume kwa baba. Mtoto anajifunza wanaume kwa baba kijana na sio baba mzee. Sasa wakati ambao mkeo anakuheshimu zaidi kuliko wakati wote ni umri ukiwa kijana, kuanzia miaka 28 mpaka 40. Sasa na mtoto anatakiwa aone heshima hiyo ya mama yake kwako. Mtoto anatakiwa kuona mama anavyokuheshimu wewe kama baba katika umri huo. Kumbuka, Umri wa utu uzima wanawake wanachukulia kama babu yao. Usishangae kusikia kwamba anapiga na story na shoga yake, unasikia mzee wangu huyo. Sio mzee kwa maana kwamba ni mwanaume wake, ni mzee umeuaga. Yaani jua linazama. Kwa hiyo huyu mwanamke ana uwezo wa kukutingisha. Ngoja nikwambie kitu kimoja rafiki yangu hapa unanisikiliza. Unajua kwa nini wanawake wanakuheshimu na kukuogopa katika umri huu wa miaka labda kuanzia 27 mpaka 40? Unafahamu sababu ni nini? Kwanza, una nguvu ya kutafuta maisha na pesa. Kwa hiyo bado wana matumaini kuwa huenda siku moja ukawa na maisha mazuri huko baadaye. Na ndio maana wanakustai na kusubiri. Lakini hawezi kukuheshimu sana katika umri wa miaka 40 na kuendelea, ili hali kila kitu ni dhahiri. Mwelekeo wa maisha yako wameshajua. Yaani umeshafika nusu ya safari, finali, kwamba hakuna jitihada zozote ambazo utafanya uweze kupata mafanikio hayo. Nguvu za mwili na akili zimepungua. Yaani kama ulishindwa kujenga jumba lako zuri tu ukiwa na miaka 35, unategemea maajabu ukiwa na miaka 45. Sahau. Inatokea sawa, mtu akafanikiwa kupata hivyo, lakini sio kwa kutumia nguvu. Ujenge na hela ya pension. Lakini jambo la pili, kwa nini wanawake wanaheshimu na kukuogopa katika umri wa miaka 27 hadi 40? Ni kwamba bado unavutia na akikuacha unaweza pata mwanamke mwingine. Yaani kwamba unavutia. Yaani kila mwanamke bado wivu wa mwanamke unakuwa mkali kipindi hiko, wakati ukivaa nguo inakukaa vizuri, ukinyoa nywele unapendeza. Lakini sasa umefikisha miaka 40 na kuendelea, ndio kwanza yani para la chachamaa, sio ile para la asili au la kitajiri kama tulizokuwa nazo sisi. Kwa hiyo unatakiwa ujiulize mwanaume, nguo hazikukai mwilini kutokana na mabadiliko ya miili yetu, iwe kitambi au nguvu za kiume, alafu tegemea heshima kwamba itabaki pale pale. Hebu tuache kujidanganya wanaume. Ni lazima uoe mwanamke ukiwa katika enzi yako, ukiwa na nguvu, ukiwa unavaa unapendeza, ukiwa unanyoa unapendeza, ukiwa unapiga show show kweli. Sio unaoa mwanamke wakati umri umeenda, wakati ambao yeye ndio yupo kwenye enzi yake. Unategemea nini? Watakusaidia kukula? Watakukulia. Nataka uzingatie kitu kimoja. Saikolojia ya mtoto wa umri chini ya miaka 10 inapaswa ijengwe na baba kijana mwenye umri chini ya miaka 40. Zaidi ya yote, unatafuta kudharauliwa na watoto wako mwenyewe, na dharau ya mtoto ipo miaka 2 hadi 10. Sasa umri huo mtoto anakuwa very sensitive na kuwatambua wazazi au walezi wake. Mtoto akikuheshimu katika umri huo, kamwe hata kuja kukudharau akiwa mtu mzima. Ipo heshima ya baba na heshima ya babu, zinatofautiana. Kwa hiyo mtoto wako asikupe ile heshima ya babu, anapaswa kukupa heshima ya baba. Na yote inaamuliwa na vile utakavyokuwa unaonekana na unavyo act ukiwa nyumbani. Action za baba kijana ni tofauti kabisa na action za baba mtu mzima. Sijui kama anaeleweka. Nataka uzingatie kitu kimoja. Malezi ya mtoto yanategemea zaidi vile mkeo anavyokuchukulia. Malezi ya mtoto wako, watoto wako jinsi utakavyokuwa, yanategemea na jinsi mke wako anavyokuchukulia. Na heshima ya mkeo kwako inategemea na umri na hali yako ya kiuchumi. Tafuteni hela rafiki yangu, nawaambia kila siku. Kijana mwanaume ambaye unanisikiliza, jitahidi kutafuta pesa sana ili uheshimike. Jitahidi kutafuta pesa kwa hali na mali. Eka uchumi wako ukae sawa. Yaani hakuna mwanamke atakaye kudharau.
Hakuna mtu mwenye pesa anayedharaulika, asikwambie mtu. Hakuna. Sasa nataka nikupe wito tu. Vijana, mkifikiria umri wa kuoa, oeni. Msiogope kesho ambayo hamuijui, na kama msisubiri na kuitamania hiyo kesho. Cha muhimu, hakikisha unapata mwenza sahihi, na msisubiri uchumi au kipato sahihi, mungali tayari mna wenza sahihi. Yaani ukipata mwenza sahihi kwamba huyu ni mwenza wako sahihi, oa. Lakini sio kwamba unapata mwenza sahihi alafu unasema ngoja nikishapata hela nikajenga. Umri unasogea, miaka 45 hii hapa ndio unapata hela. Unamuoa kadada kadogodogo tu, ka umri kadogodogo tu, uje kutana na kama Witi au unakutana kama G, uone mpelekesho wake utakaopata pale. Unaona uko huko ametoka ameenda kwa Semio, Semio ndo anamshughulikia. Umepata hela ukiwa na miaka yako 50, Witi anatoka na kwenda kwa Semio. Hizo hela zako anazichukua anamletea Semio. Wewe uko hapo hapo. Kwa hiyo kasema nikwambie, nikukumbushe tu. Angalia hili swala. Kikubwa, we kijana, ukifikisha umri wa kuoa, oeni. Msiogope kesho ambayo hamuijui, na kamwe usisubiri na kuitamania hiyo kesho. Cha muhimu, hakikisha unapata mwenza sahihi, na msisubiri uchumi au kipato sahihi, mungali tayari mna mwenza sahihi. Ukipata mwenza sahihi, kazi kwako. Sawa eh? Mimi naitwa Uncle Sonyo.